Mwanamke akiachwa anatakiwa akae eda miezi 3 kamili, ikiwa mwanamke huyu si katika wale wanawake ambao wanapata ada zao za mwezi. Lakini ikiwa mwanamke ni katika wale wanaopata ada zao za mwezi, atakaa eda kwa muda wa hedhi 3 kwa kauli ya wanachuoni, au atakaa muda kwa mujibu wa tahara tatu kama wanavyosema wanachuoni katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru, walioachwa watakaa eda kwa muda wa qur'i tatu. Ikhtilafu za wanachuoni, je, qur'i ni tahara au qur'i ni hedhi? Hapo ndipo akasema kama qur'i ni hedhi basi atakaa hedhi tatu, kama qur'i ni tahara basi atakaa tahara tatu. Lakini huyu ni mwanamke ambaye anaona siku zake. Na mwanamke mjamzito ukomo wa eda yake ni pale atakapojifungua. Qala Allahu ta'ala, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna, wanawake wajawazito ukomo wa eda yao ni pale watakapojifungua. Inategemea tu mwanamke huyu wakati anaachwa alikuwa na ujauzito wa muda gani. Akiachwa na ujauzito wa mwezi mmoja, basi atakaa eda miezi 9, na kama ameachwa na ujauzito wa miezi 9, basi eda yake ni kwa ule muda ambao atakao kujifungua, hata kama ikiwa ni masaa kadhaa. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna, na wanawake waja wazito eda yao inamalizika kujifungua. Na wale ambao wamefiwa eda yao ni kukaa miezi 4 na siku 10. Walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, na wale ambao wamekufa wakaacha wake zao huku nyuma, wanawake hao watakaa eda kwa muda wa miezi 4 na siku 10.